J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana hapa. Mimi ni Babu Wale, niko na mwenzangu ambaye anaitwa MTILASON, na tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa. Na jana ilikuwa ni siku ya wananchi na tumeona burudani nyingi sana zimeendelea pale Benjamin Mkapa. Sisi tunaendelea kutathmini performance ya Young Africans kuelekea msimu mpya, lakini pia tunaenda kuzungumza kile ambacho kinaweza kwenda kutokea siku ya Ngao ya Jamii, ambapo Ngao ya Jamii Simba Sports Club wanacheza na Young Africans, na pia tumeona Simba Sports Club katika siku ya Simba Day. Kwa hiyo tutaenda kucompare sasa performance yao na Young Africans, tuweze tuona kama tutapata aina ya mpira gani au burudani gani Benjamin Mkapa ifikapo tarehe 16, ambapo utakuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii. MTILASON, vipi mzee?
Safi safi, kwema.
Shwari kabisa bwana. Bwana, jana ilikuwa ni siku ya wananchi bwana. Tunasema kilele cha wiki ya mwananchi, na maana wiki nzima walikuwa ni wiki ya kwao. Jana ndio ilikuwa kilele. Kwako umeonaje msimu huu wiki ya mwananchi vile ambavyo ilivyo tofauti labda na msimu uliopita?
Kiuhalisia ukilinganisha msimu na msimu, tofauti nilioona tu kwa msimu huu ni maandalizi yalivyokuwa, mapokezi, namna wiki ilivyokuwa imeanza, tumeona wote, hamasa ilivyokuwa juu, tumeona kuanzia uzuri iliambatana na mkutano mkuu, tumeona tukaja tukaangalia hapo kuelekea jezi, mauzo ya tiketi, kumekuwa na vitu vingi sana, na mpaka hatimaye kesho ya nini jana tunasema ndio imekuwa kilele, lakini tukaona tena mwendelezo wa mambo ya hati na nikuwa vitu vingi. Kwa hiyo ni wiki moja lakini ilikuwa imebeba vitu vingi sana, lakini kimchezo zaidi sasa. Mara nyingi sisi tunajikita kwenye pichi pale kilichokuja kutokea. Kama tulivyoona wakati Yanga ametangaza atacheza na Bandari, moja ya kauli ilikuwa ni hivyo, na wewe unakumbuka kwamba Bandari sio kipimo sahihi, unakumbuka? Kwa nini watu wakasema Bandari anatokea namba 8 kwenye ligi ambao sawa sana kabla Coastal, umeona kwa ligi yetu. Kwa nini wamechagua kucheza mechi na timu ndogo kama hii? Ni kwamba wanahitaji tu waifunge au kweli wanahitaji ushindani? Tukaja tukaona baadaye uongozi wao ulitoka ukasema kwamba kuelekea dabi wanahitaji mechi laini, mechi sio hitaji nguvu. Kwa hiyo walikuwa wameomba wapate mchezo rahisi yani ili kuelekea dabi. Lakini kikubwa tukizungumzia namna ambavyo wachezaji jana walionyesha walichonacho, wachezaji wapya mbele ya mashabiki. Maneno nayo yamekuwa mengi kidogo. Maneno yamekuwa mengi. Tukizungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji alijipambanua. Tumeona mpaka goli la kuja kufungwa na kina Celestine Ekwa, ambapo tayari jana imani ya mchezaji kama Celestine kwa mashabiki ilikuwa juu sana. Ilikuwa juu sana kwa bao lake la mapema, lakini namna ambavyo aliutawala mchezo umeona. Lakini bado ukija ukiangalia tu kama wakina Doumbia, Mohamed Doumbia, wameonyesha walichonacho, japo performance haziwezi kufanana kwa kila mchezaji kulingana na muda ambao amepata, na kulingana na fitness ambayo anayo na mazoea. Wapo wachezaji ndio kama tulivyosema kina Ekwa wanaweza kuonyesha uwezo wao kwa haraka, lakini kuna wachezaji wengine wanachukua muda zaidi kuonyesha walichonacho. Tumeona kina Kouma muda waliopewa na waliofanya, kiuhalisia ilikuwa siku nzuri. Ilikuwa siku nzuri, mimi naamini wananchi wenyewe wamefurahi. Japo maneno mengine ni kama vile kwamba watu wapo wanaosema imekuwaje timu ya 8 mnaifunga goli moja, si ndio? Moja ya maneno ambayo yamezungumzwa sana ni hayo, lakini kiukubwa ni wakumbushe watu tu haya ni mabonanza. Na mabonanza sio kwamba yanatoa picha kwamba mchezaji akifunga ndo anajua sana. Tumeona pamoja wachezaji wengi hapa, si ndio? Unakumbuka kina Fernandez Debra ameshinda, si ndio? Mechi ya kwanza wanashinda, umeona, lakini mwisho wa siku hawawezi kudumu na timu. Kwa hiyo ni namna ambavyo mechi ilikuwa siku hiyo na mchezaji alipataje nafasi na akaitumia. Haimaanishi ambao hawajaweza kuonyesha uwezo wao basi sio wazuri. Mara nyingi haya mabonanza haya hayatoi taswira sahihi, kwa sababu unakuta hata muda wenyewe wanaopewa ni kila mtu acheze, sawa, lakini pia unakuta kikosi kizima kinabadilika. Na ndio maana hata nikiwauliza watu wengi ambao wameangalia jana, ukiwaambia mtu akutajie first 11 ya kocha Folz hawezi kujua.
Hawezi kujua kwa nini, kwa sababu tayari walikuwa tu ile kila mtu acheze. Kuna watu unaona walikuwa wapewi muda sana mechi za nyuma huko misimu iliyopita, kina Nkane, si ndio, kina Faridi, lakini jana walicheza. Kwa maana yake pia cha kuongezea hapa bwana Babu Ali, naamini kwa imani yangu ipo surprise ambayo itatokea siku ya dabi kutoka kwa kocha kuja kwa mashabiki. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu first 11 haijulikani mpaka sasa hivi, lakini wale key players, wale wachezaji ambao ndio most valuable ambao wanaaminika, jana watu hawakuwaona. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu hapo vya kujifunza. Game ilikuwa simple, wamechagua timu ambayo ni simple, wapate sio game tough, wapate game laini. Lakini kuna watu ambao ndo wewe mwenyewe umeona sasa hivi tukimzungumzia mtu kama Pacome, ndo mtu ambaye msimu ulioisha anazungumzwa kuwa mchezaji bora wa timu, sijui unanielewa. Kukosekana jana kunakupa picha gani? Hilo la kwanza. Lakini wewe Pacome ukirudi ukimwangalia amekuwa na pre-season nzuri, amekuwa akifunga, amekuwa akiassist, si ndio? Lakini achana na huyo, njoo mzungumzie Mzize ambao hao watu tunawataja ndio waling'aa dabi iliyopita, si ndio? Hawakuwepo jana. Kwa hiyo kwa imani yangu kuna surprise kubwa itakuja, wachezaji ambao muhimu hawakucheza, lakini bado kwa mtu kama Celestine Eko alichokionyesha, maswali mengi yamekuwa kwa mashabiki wengi wanajiuliza kama Celestine Eko akikutana na Pacome, akikutana na Mzize, wao tayari akili yao inawaambia kuna kitu kinaenda kutokea. Umeona? Kwa hiyo nikizungumzia mechi ya jana, ni kweli mechi nzuri na ni burudani kama hitimisho la wiki, lakini haitupi 100%. Tusianze kuhukumu, huu ni mpira. Japo changamoto ya mashabiki wa Yanga wenyewe mazoea, si umenielewa? Walimu wao waliopita, yani wamewazoesha ushindi wa magoli mengi. Kuna aina fulani ya mpira wamezoeshwa na walimu wao. Kwa wanataka ukatili wa kina Gamondi, wa kina Nabi, yani ile njaa.
Wanataka ukatili mwingi,
Ndio maana goli moja inaonekana kama vile, yani imefika hatua Yanga akishinda goli moja kama jana inaonekana hajafanya kitu cha maana, si umenielewa? Na hii yani mazoea, kwa sababu mashabiki ni kama wapishi. Kama umezoea kuwekea chumvi ya wastani, wanapenda waendelee kuona chumvi ya wastani. Siku ambayo chumvi itakuwa kidogo, wataleta walakini. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia bado imani sio kubwa kwa mwalimu, si umenielewa? Yaani mashabiki jana, nitakwambia kitu kimoja, wao wamefurahi sana na wachezaji wao kuwaona, lakini wengi wamekuwa wakibishana na mifumo ya mwalimu, kwa sababu huyu mwalimu ni mpya. Ni kama tu wakati sisi tunasoma shule, mwalimu ambaye hajawahi kukufundisha anapoingia darasani imani inakuwa ndogo. Unaona kweli nitafaulu kweli mwalimu, unajua anajua kweli huyu mwalimu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda na mnavyomuona, yani ndio mnapata picha kwamba kujua hao walimu wote wakina Nabi, wakina Gamondi. Tena unaweza kuzungumza kama mfano kina Nabi hawakupata mafanikio msimu wao wa kwanza. Kwa kuna muda au gharama ya uvumilivu ambayo inatakiwa iwepo kumsubiri mwalimu. Mimi naamini mwalimu ni mwalimu mzuri, ana mifumo mizuri. Nikimsifu hivyo kwenye ushambuliaji, japo hapendi sana kutumia ushambuliaji kutokea pembeni, si ndio? Kama walivyozoea wananchi, sawa. Kwa ana vitu vyake na nadhani apewe muda. Kama management ya timu ilimwamini, imepitia process nyingi mpaka kumpa nafasi, kumkabidhi timu, wanaamini yani hivyo viatu vya Yanga vinamtosha. Kwa hiyo mashabiki wapunguze papara na haraka ya kutaka kuona hivyo vitu kwa muda mfupi. Ukiangalia hata mechi zenyewe za pre-season ni ngapi amesimamia, ni chache, umeona? Kwa hiyo inajua lazima homa iwepo kuelekea dabi, kwa sababu watu wamezoea ushindi. Yaani timu kama Dar es Salaam Young Africans imefika hatua saizi wao kumfunga Simba wanaona ni utamaduni wao, si umeelewa? Kwa hiyo kama wamemfunga mara 5 mfululizo, tena wanaweza kumfunga mpaka goli 5, si umeelewa? Tena wanaweza wakabeba mataji mpaka 5. Kwa hiyo wao washazoea kwamba wakabeba taji mbele yao, umeona?
wakabeba taji mbele yao.
Kwa hiyo kuna kitu fulani ambayo mimi natoa kama tahadhari, mashabiki wa Yanga na Yanga yenyewe wanaona kama vile Simba ni wateja wao, si umeelewa? Lakini hiyo isiende sana. Simba nao ni timu kubwa, na wewe mwenyewe umeona wamejipanga, wameleta watu wa kazi, wameleta watu wengi. Kwa hiyo tusiwe watu wa kutabiri sana kuhusu dabi. Naona hayo maneno ya watu kwamba Yanga anashinda hii game, Simba anapotea. Wengine Simba hii game waelewe hii ni dabi. Yaani dabi na vitu vingi. Ndio iko hivyo bwana Babu Ali.
MTILASON, tuzungumzie mchezaji ambaye kwenye wiki ya Mwananchi alipambwa sana bwana. Alizungumzwa sana Mo Doumbia. Unakumbuka Ally Kamwe alisema bwana huyu ni AI player. Na tukasikia wachambuzi wengi sana wamezungumza kuhusu Mohamed Doumbia. Kwa mchezo wa jana amepewa nafasi. Kwa ulichokiona Kwa Doumbia ndo kile ambacho kile kinazungumzwa au bado ni mapema sana tunaweza kumchambua?
Ni mapema, ukiniuliza hivyo nitakwambia ni mapema, bado anaendelea kujichaji. Doumbia bado anaendelea kujichaji. Ila mpira wetu Tanzania au mara pengine unaharibika na maneno ya uchambuzi. Yaani Doumbia ni watu ambayo wachambuzi wameongelea juu sana. Kwa mfano, wapo waliosema Doumbia ni zaidi ya Stephane Aziz Ki, si umenielewa eh? Sasa unapotengeneza hivi vitu au mawazo haya kwa mashabiki, mashabiki wanatarajia kukiona hicho kitu kwa haraka, si umenielewa eh? Nikukumbushe kidogo, mpira huko hivyo. Alikuja Stephane Aziz Ki, si ndio hivyo? Stephane Aziz Ki alipomkuta Faisal Salum, alikuwa Stefan anakaa benchi, si unakumbuka? Mbele ya Faisal Salum. Lakini pia huyo Stefan hakuwa mkali hivyo msimu wake wa kwanza, si ndio hivyo? Alihitaji muda mpaka kufikia msimu wa pili ndo akaja akawa wa moto, akaonyesha hizo cheche. Lakini sasa kumhukumu Mohamed Doumbia sasa hivi wakati akili yake bado inapokea timu, mifumo, mazingira. Hata mimi nimekutana na hizo changamoto za watu wengi wako uwanjani wanasema, huyu Mohamed Doumbia tuliambiwa kweli ndo huyo. Tayari wana image zao kichwani, wana taswira zao, yani wanamuona mtu mkubwa kuliko Aziz Ki. Wakiangalia mafanikio ya Aziz Ki kuwa MVP, si umeelewa? Kwa wanaamini, kwa hiyo inampa hata mzigo mchezaji mwenyewe. Lakini mimi ukiniambia kimpira zaidi, hawa ni binadamu. Wanapokuja sehemu ambayo ni ugenini, kama umemfuatilia vizuri, Doumbia alikuwa nje ya uwanja muda mrefu, si unanielewa? Yaani Mohamed Doumbia alikuwa hachezi mpira, alikuwa hana timu kama umemfuatilia, lakini si ndio? Kwa maana yake anahitaji muda kupata match fitness. Kama huko alipokuja ni ligi nyingine ambayo ngumu, ni ligi ambayo amekuja kwenye timu ina pressure kubwa. Tukisema pressure kubwa ni timu ambayo imezoea mafanikio. Kwa hiyo psychologically Doumbia mwenyewe tu anahitaji muda, anahitaji muda mwingi sana kuyasoma mazingira, kuonyesha alichonacho. Lakini sasa kwa kuanzia jana, mimi binafsi nikiangalia namna anavyo receive mpira, utulivu wake, maamuzi yake, naweza kukuambia Doumbia ana kitu. Ni mchezaji ambaye ana utulivu sana. Si umeelewa? Pasi zake sahihi, namna anavyopokea, yani ni mchezaji ambaye huwezi ukasema kwamba hajui kitu. Si umeelewa? Na hapo hapo japo umeniuliza kuhusu Doumbia, na hichi ndio kitu ambacho msimu huu kimekuwa changamoto. Ukiachana na Doumbia kuna mtu kama Musa Barakonte. Yaani tayari mashabiki wanataka wamuone Aucho kupitia Musa Barakonte. Ni vitu ambavyo tofauti, wachezaji wanatofautiana kulingana na aina ya mchezo wao. Wao kama wameamua kwenda na mchezaji mpya wasahau yaliyopita. Lakini ya kulinganisha mchezaji na mchezaji mara nyingi inafanya mchezaji aonekane afanyi cha maana, kwa sababu tayari wao wanaangalia historia ya mchezaji aliyefanyaje, aliyepita. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na Doumbia, naamini kadri siku zinavyoenda Doumbia atakuwa anaonyesha alichonacho japo taratibu. Shida ni kwamba wachambuzi wengi walishajenga matumaini makubwa. Mimi kuna sehemu nimesikia kabisa mtu anasema kwamba Doumbia ndo anakuja kuwa MVP msimu huu, si umeelewa? Mwingine akwambia Doumbia ni zaidi ya Stephane Aziz Ki. Kwa hivi vitu vyote sio sisi, na wachezaji nao ni wanaishi maisha haya mitandaoni, wanaona kumbe hawa watu wananitumaini katika ukubwa huu. Lakini sawa, kuna kupewa nafasi na mwalimu, kuna kuadapt mifumo na mwalimu. Umekuja timu geni, hizi timu zina wafalme, hizi timu zina watu wana namba zao. Wakati Ibrahim Bacca anakuja, wewe utakumbuka Ibrahim alikuwa anakaa benchi tu, si unakumbuka? Ibrahim Bacca amekuja, alikuwa hapati hata muda wa kucheza, lakini taratibu taratibu akafanyaje? Akaaminiwa, lakini ndo akaja kuwa mtu ambaye anaimbwa zaidi katika mabeki wakati wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mpira unahitaji uvumilivu. Sio kama chumvi unaweka kwenye chakula, unakoroga unaonja unaona chumvi ishakolea. No, mpira upo hivyo. Mpira una mambo mengi sana. Yeah.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.